Lakini mwanamke anayefaa kuolewa ni yule ambaye atakuenzi na kukutunza wewe fi sarai wa dharai, ikiwa mzigo unao, pesa unazo, na pale mambo yatakapokuwa yameenda kombo. Kuna watu wanapendwa watakapokuwa na pesa, lakini pesa ikiondoka hatakiwi tena, akaitwa mwanamme suruali katika nyumba. Lakini pia sifa nyingine ya mwanamke anayestahiki kuolewa, wa qiyamiha bishuuni zawjiha. Tumeanza tuliruka kidogo. Yule ambaye yuko tayari kusimamia shughuli na harakati za mumewe. Mume anatakiwa kuondoka saa 1, mwanamke bado amekoroma, hajui kumuandaa mumewe ili sasa atoke akiwa sawasawa, na inawezekana pengine ana kigenge barazani na anatakiwa apate kikombe cha uji ama chai, mwanamke hana mpango. Lakini pia hata watoto, kuna wakati tunaoa, tulishaoa kabla tukapata watoto, mke tuliyemuoa hana mpango ya kumhudumia mtoto huyo ambaye ni sharifu wake. Kwa hiyo tuangalie wanawake tunaoa. Sikusimama mimi kwa kutoa mawaidha, eh? Nimeambiwa niseme maana yale maneno. Tunachotakiwa tuangalie mwanamke, je, anajiheshimu? Yuko tayari kuulinda mwili wake, kuhifadhi kwa ajili yako tu? Ni mwanamke ambaye yuko tayari kukusimamia na kukushughulikia katika sura zote, ukiwa na mzigo, kwa maana pesa au mambo kidogo yameenda kombo. Atakuwa yuko tayari kuwatunza na kuwasimamia watoto wako katika harakati za kimaisha na elimu. Huo ndio ujumbe uliotoka pale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.